Babu iko wakati amenichukua mpaka usiku anipeleke kwangu na gari. Ajiulizi kwa nini nilimzungusha akaniwacha Nation Center saa 7, nikamdanganya inangoja mtu. Bro, wewe Obinna haujui babu. Siku moja utakuja kujua babu, utakuja kunipigia simu Gaucho. Na babu akitaka kuenda far, ashafika far kuniliko, lazima change vitu zingine. Awache kujifanya padi umebeba Biblia. Unaona vile babu anasemanga tukikula na Ruto unafaa kuwe na tukule na yeye na fork refu. Alisemanga hiyo kitu. Babu ndio ukikula na yeye unafaa kuwe na M16 na gruneti. Juu ukimpea tu, ukifanya tu move ya ujinga au uko juu babu first apendangi vijana vocal wajaka. Kama wewe ni mjaka kwa wewe ni mjaluo eti angalia bwana bro. Babu ndio mtu mmoja, yeye ndio mtu ako na Roma. Babu ndio mtu mbaya. Babu ndio black belt, yeye ndio ako na black belt nini? Babu ndio daktari, babu ndio ameokoka. Mtu mmoja, kwa nini hata Mungu amewachia shetani kazi yake na mtu nini? So mimi sina shida na babu. Babu lazima tu a change ya kwamba mtu kama ni loyal kwako usimuonyeshe danger, kwa sababu iko watu wengine ukionyesha danger hawatarudi. In fact mimi yangu na babu ingekuwa beyond vile mnaiona. Jiko vitu vingine siwezi ongea. Kama si Raila Odinga babu angemalizana na mimi kitambo. Ilibaki niambia Raila. Ilibaki niambia Raila. Babu amenichorea na ananipigia simu. Ananiambia, bro, unakumbuka ikisemekana Gaucho amepigwa mkono imenini? Unakumbuka hiyo kitu kitrend? Gaucho amepigwa mkono yake amevunjwa. Unakumbuka?
No, ulipigwa wapi?
Iko wakati dini yangu imetrend ya kwamba Gaucho amepigwa mpaka amevunja. Babu ananipigia simu asubuhi, ni aje bro? Poa. Tuko marafiki mbaya. Ni aje bro? Poa. Uko wapi? Niko kwa nyumba. Nilisikia.